Bahari ya Shamu ikagawanyika huku na huku. Kwa nini? Ni nani huyo? Ni Yesu mwana wa Nazareti. Lakini kubwa ambalo lilifanya ni kwamba Waisraeli wakapita ghafla. Mungu akatenda kitu katika maisha yao. Nikataka kuzungumza kwa nini JCC watu wameng'ang'ania? Kwa nini JCC watu hawatoki? Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya Mungu. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba wana imani ndani yao ambayo inawafanya wazidi kuwepo JCC. Nikataka nizungumze kwa nini leo tena niwepo JCC? Kubwa zaidi ni kwamba nimevutiwa na mahali hapa. Siku ya leo nataka nikuletee kitu tofauti fulani hivi. Nikopo najiuliza waumini wa kanisa hili wanakuja na nini hapa kanisani? Wanakuja na nini katika makanisa yao? Lakini kubwa zaidi hapa JCC kwamba wamejipanga sio kitoto. Kwa hiyo mtu ambaye unataka kuja JCC unawaza sina nauli, nitaendaje, nifikeje? Lakini kubwa zaidi wana magari yao ambayo ni special. Magari ukisema tu stand tunakutana na gari hilo, lakini pia wanakuchukua mpaka kanisani. Nataka je nikawa najiuliza, je wanatozwa nauli? Sasa kujibu time hapa nitazungumza nao wenyewe watajua. Wanatozwa nauli, wanatoa hela, watoa hela. Mara pa Yesu akaweka mkono kwa watu, watu wakapokea uponyaji. It's okay. Time hapo bana, nataka niingie kwenye ndinga na mimi nifike kanisani. Nimewaza naendaje, nitafikaje hapo church, lakini na mimi sasa time hapa nataka niingie kanisani. Kwa cha msingi ni wewe kuingia pamoja na mimi. Okay, sawa, lakini kubwa ni hilo, nimekwambia hapo awali kwamba JCC wana magari yao ambayo yanawafanya watu wafike kanisani kwa haraka lakini kwa wakati mzuri zaidi. Naona gari limefulu, limejaa hatari. Nataka nizungumze na baadhi ya washirika humu ndani, wazungumze wanajisikiaje kwa kwenye gari na je, wanatozwa nauli? Nawaza siwezi jua, lakini mama, habari?
Salama.
Kwa majina yako?
Naitwa Sekela Joseph.
Sekela Joseph. Una muda gani toka upo JCC?
Na miaka 2.
Una miaka 2. Na je, toka magari yameanzishwa mara ngapi fulani umepanda katika gari hili?
Ni mara nyingi sana. Ndio.
Na je, matozo nauli?
Hapana.
Nadhani kwa mtu kwa nafahamu. Mama, habari? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una muda gani toka upo JCC?
Na wiki 3.
Una wiki 3. Toka umefika JCC, je, ushawahi kutozwa nauli kwenye gari hili?
Hapana.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Hapana.
Kwa nini?
Ni neema ya Bwana tu.
Ni neema ya Bwana amekwambia hivyo. Ni neema ya Bwana ambayo imewafanya wawepo ndani ya gari hili lakini bila kutozwa nauli yoyote, ni bure. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unanitazama time hii hapa ni kwamba kama unataka kufika JCC unawaza unaendaje? Huna nauli, unafikaje? Bana, kanisa hili wana magari yao special, unafika kote. Kama unatoka Mbalizi fresh, unatoka Uyole fresh, unatoka si Songwe wapi fresh. Kwa cha msingi ni wewe kufika JCC bila nauli aina yoyote, utashindwaje? Watu wengi wanasema kwamba naweza kufika kwa Mungu lakini sina nauli, nafikaje, naendaje? Lakini kanisa hili bana wanafika kanisani bure bila kiingilio cha aina yoyote. Lakini pia wanafika kanisani bure pia bila kutoa gharama yoyote katika daladala, katika magari yao. Kwa cha msingi ni kufika JCC muone Mungu wa kweli, Mungu ambaye anafanya vitu vya ukweli kabisa. Lakini cha msingi na kubwa ni lakini pa mara akaweka mkono kwa wagonjwa akapokea uponyaji. Hilo ni kubwa ambalo linatendeka JCC kila siku. Ibada fire, maombezi fire, praise simu usiseme. Kwa cha msingi ni wewe kusiki na mimi. Naitwa Treza, lakini nyuma ya kamera kutana na Director Adams. Hivyo. Okay, fresh, kama ambavyo unayaona msululu wa magari haya yote ni GICC. Kuna magari ambayo yametokea Mbalizi, yametokea Iyunga, yametokea Nsalaga, yametokea Uyole, kila pande Mbeya JCC ni fire hatari. Nataka watu washuke tuanze kwenda kanisani tuzungumze, lakini tupige story mbili tatu. Nadhani hilo ndo kubwa. Langu jina naitwa Treza, so ambayo kwenye TV, lakini nyuma ya kamera kutana na Director Adam. So hivyo. Gate la pia na waumini ndio wanaingia ndani. Tumetoka kushuka kwenye JCC, lakini pia time hapo tunaenda kuingia ndani tukutane na Mungu. Ni ibada ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu, lakini pia ni ibada ambayo ni nguvu, ibada yenye uweza, ibada yenye nguvu ya maana. Leo pata chimbika kama jambo hivi mpaka panishauri mimi mpaka nikabaki leo kushiriki katika ibada ya leo ni hatari. Kocha msingi ni yuko pamoja na sisi. Ndio hivyo naona watu wanaingia kanisani. Umetokea wapi wewe?
Nimetokea Kadege.
Kutoka Kadege. Kuja JCC. Mungu akubariki sana.
Ukiamini Mungu umepokea. Na kuanzia sasa kwa jina la Yesu, hakuna ahadi hata moja ambayo Mungu aliitoa nje na mwanadamu. Nilishakwambia vitu vyote unavyoona bora vilimhangaisha Bwana kwa ajili yako. Usiwe mpumbavu kutembea kwenye maisha yasiyo yako. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ukoo wako kama umeshindwa hata kusoma kufika form 4, ukoo wako umeshindwa hata kujenga nyumba ya bati, ukoo wako umeshindwa hata kununua pikipiki, lakini sio kwako. Tunayo ahadi kwa jina la Yesu kwa maisha yetu. Ugonjwa uliomuua baba huwezi kuniua mimi. Hey. Halo? Rana zote alizomtembea baba yangu hazinihusu. Unapokea kulingana na unachoamini. Halo? Ukiamini kinyume unapokea kinyume. Ukiamini kweli unapokea kweli. Ukiamini negative unapokea negative. Ukiamini positive unapokea positive. Ha. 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 Unajua kuna watu hawaelewi. Unafikiri naongea kitu ambacho hakipo. Elisha amekuja anasema kwa neno la Bwana kesho kuna chakula. Akalitoa neno. Jemadari yule akasema haiwezekani. Akaamini negative. Akaamini hasi. Elisha akasema utapokea ulichokiamini. Wengine wakapokea kimoyo moyo, hawakusema lolote. Na ni kweli ndivyo alikuwa. Kesho asubuhi naamuka, chakula kipo. Aliyepokea hasi akapokea hasi ambacho ni kifo. Aliyepokea positive ambayo ni vitu sahihi alipokea vile kama alivyoamini. Na kuombea kwa jina la Yesu, kama kuna roho yoyote iliyokuwa inakuchengeza uamini vitu ambavyo sio vya Bwana, leo by fire by force ikuachie.
Kubwa ambalo nimepokea siku leo, kuna vitu viwili ambavyo nimevinotice ambavyo ni vikubwa sana katika maisha yangu. Vimejenga akili yangu, lakini pia vimenifungua akili kwa namna moja ama nyingine. Kitu kikubwa ambacho nimekipokea siku leo ni kwamba ukiamini positive unapokea positive, lakini pia ukiamini negative unapokea negative, kulingana na nini? Kwa kile ambacho unakiamini. Lakini kubwa zaidi ambalo nimefurahi siku leo bana, nimeongea na mtumishi wa Mungu Lauden Mafongo, baba mwenyewe, baba maono wa GICC. Amezungumza vitu vingi sana, lakini ambacho nimekinoti kikubwa zaidi ni kwamba kile ambacho unakiamini ndicho ambacho unakipokea. Lakini ninapokuja hapa ndani GICC nimekuja na gari lao, nadhani naliona hapa nyuma, ili ndio ambalo gari limenileta. Nimepanda bure mwenyewe, silipa hela yoyote. Lakini namshukuru Mungu kwa, lakini kubwa zaidi pasta mwenyewe amenikaribisha na mimi niwe nasali hapa hapa. Kwa jina langu naitwa Treyzah, sio mbaya ukiniita hivyo, lakini kubwa zaidi hii ni bonge moja la show ambayo inaitwa HITLEST Show. Kila siku tuna matukio mapya, kila siku tuna vitu vipi ambavyo vinakufanya kwanza vinakujenga akili kifika na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi nyuma kamera na director bonge moja director, mwili mdogo lakini pia akili nyingi, director Yusuf Wiz. Lakini sio mbaya ukimuita director Adam, yeye anafanya vitu vikubwa ambavyo lakini pia anifanya mimi nizidi kusika siku baada ya siku mundani. Kubwa ndio, lakini pia sio mbaya ukitucheki kwa Instagram account yetu, lakini pia tuna Facebook account, lakini pia tuna Twitter account, lakini sio mbaya ni bonge moja la channel ambayo inaitwa GICC TV, channel kubwa ina mambo mengi makubwa na mazito. Kwa cha msingi ni wewe stay tuned, lakini pia usiondoke, kila siku tuna vitu vingi ambavyo tunakuletea kila siku baada ya siku. Kwa jina langu naitwa Treyzah, sio mbaya ukiniita hivyo. Bye bye na siku nyingine tuonane.